Tutakuwa na taarifa zile za West TV awamu ya saa 1 asubuhi, lakini hii leo tutaingia moja kwa moja kwa mazungumzo yetu, na studioni ninaye Bwana
Josephat Alila Moti.
Josephat Alila Moti. Majina kubwa hayo. Josephat Alila Moti, mimi namfahamu kama Moti mara nyingi sana. Karibu studioni Bwana Moti.
Asante sana ndugu yangu Felix.
Vihiga kuko vipi? Najua umetokea kule Vihiga.
Vihiga ni kuzuri, nimetoka kule asubuhi ya saa hizi. In fact nime drive very speed sana nifike nipate hii show yetu ikiwa.
Umetoka saa ngapi kule?
Nimetoka saa 12.
Saa
Saa 12.
a reckless driver, sivyo?
Not reckless.
1 hour.
I'm very careful driver.
Aha.
Yeah, I thank God for being a careful driver. I've been driving for the last 40 years.
40 years.
In Nairobi. Accident free. Yeah, I thank God for that. It's not an easy thing. So, mimi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwema kwangu na ni kuwa na nafasi kama hii kupata katika studio yetu ya West TV ni mambo kuambia Mungu ni asante na nashukuru sana. Yeah.
Nataka Bwana Josephat tuzungumzie kuhusiana na zile kura ama uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27, nafikiri tarehe 27 mwezi huu, kule kaunti ya Kakamega, kule na hapa kaunti ya Bungoma. Kuna haswa zile kura ambazo zimeangaziwa sana ni ile kura ambayo itakuwa inafanyika kule Malava, sehemu ya Malava kule. Kinyang'anyiro kikubwa sana ambacho kuna wengi wanasema kwamba ni kitakuwa kinyang'anyiro kati ya serikali na upinzani, chama cha DAP Kenya na kile chama cha UDA. Lakini kabla hatujazama ndani, nataka utupe tu mtazamo wako na maoni yako kuhusiana na hizi kura ambazo zitakuwa zinafanyika katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Litmus test for the IEBC.
IEBC, mimi nafikiria lazima wajikakamue sana kuonyesha Kenyans kwamba ile kazi wamepewa wanaweza kuifanya vizuri. Sisi tunawapa nguvu, tunawapa blessings wafanye kazi yao vile wamechaguliwa kuifanya. Wasifanye kwa sababu wameambiwa. Yani, endeni mfanye hivi, endeni mfanye hivi. Tunataka wafanye professional work ile ambayo itakuwa test ya kuonyesha kwamba 2027 watasimamia uchaguzi vizuri. Na hii wakienda vibaya, then itamaanisha hata uchaguzi wa 2027 itawasumbua. So tungelipenda kama sisi Kenyans tunawapa blessings waendelee kupanga mipangilio ya uchaguzi mdogo ulioko nchini, na hiyo ni test kwao ya kuonyesha kwamba 2027 watafanya namna gani. Yeah.
Na hapo jana niliona ile tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC wakizungumzia kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao utafanyika kule Kasipul. Yule Boyd Were na mwenzake ule wa Kasipul kwamba walitozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa sababu ya mtafaruko na vita ambavyo vilitokea kule eneo la Kasipul. Na wale viongozi wa IEBC walizungumza wakasema kwamba hata serikali, wale ambao pengine wanasaidia katika kampeni wasitumie rasilimali za umma. Lakini sio hayo tu, tunaona hata hapa Kakamega kule Malava tunaona kana kwamba rasilimali ya serikali inatumika sana.
Ni kweli. Kule Kasipul Kabondo, kwamba wale watu wa pande ile, mimi ningeliwaomba kwamba waone kwamba uchaguzi unakuja na uchaguzi unaenda. Mimi ningelikuwa kwa kiatu cha IEBC, watu wa kusimamia uchaguzi wa Kenya, mimi ningeban au jamaa wote The fresh people wakuje wasimame, kwa sababu ile vile mali wamefikia ni mali pabaya sana, na sio mali pa kwanza. Ukiona watu wakipigana, watu kule wamekatana mikono nini, mambo ile sio mzuri, na tunataka Kenya yetu isifikie kiwango kama hiyo. Hata rasilimali za Kenya, yani za serikali, kutumika kwa mambo ya uchaguzi. Kama for example hapa Malava, unaona mtu anaitwa Farouk amekambu huko, yeye ni msaidizi wa president, na kama ni msaidizi wa president na amekambu huko for the last 3 months, anatumia pesa ya nini? Ya serikali. Naona? So hiyo ndio vitu tunasema, hiyo pesa ingewekwa hata kwa miradi zingine, zisitengeneze barabara, zitengeneze, zipeleke watoto mayatima shuleni, zipeleke watu ambao wanaweza hawana chochote, wasaidike Malava, badala ya kwenda kuweka pesa za serikali. Na ni kitu ambayo inabaki tu. Unajua hii uchaguzi ni uchaguzi ambao mtu akichaguliwa anaenda 2 years peke yake, hata sio 2 years, is 1.5 years. Itakuwa mambo imekwisha. Lakini ukiangalia zile billions za serikali imetumia pale Malava, na vile tunaambiwa vile wanaenda wameanza kufanya sasa kulipa watu wa kwenda kupiga kura, tunaambia we are ready for them. Yeah, we are ready.
Niliona wale wagombeaji walitozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja, na wakaambiwa kwamba walipe chini ya masaa 48. Unahisi kulingana na wewe pengine faini ni sawa ama pengine siku za baadaye pia hatua zaidi zichukuliwe?
Faini sio nzuri kwa hiyo maneno, kwa sababu hawakupelekwa kotini. Yaani IEBC haikuwapeleka kotini, koti ndio ingelikata hiyo, lakini IEBC ingebani hao watu kabisa wasionekane kwa uchaguzi. Hiyo ndio maono yangu, maoni yangu. Ya, wasionekane kwa uchaguzi, watu wengine wajitokeze, wasimame, hata kama ni one week, watu wajitokeze waendelee, because hawa watu hii vile wamefanya hii mambo haitaisha. Hata mmoja wao akichukuliwa akishinda, mambo hiyo ya ugomvi itaendelea na itaumiza watu wa Kasipul Kabondo. Yeah. Si unajua mfahari wawili wakipigana nyasi inaumia.
Nyasi. Lakini kabla tujazungumzia uchaguzi ambao utafanyika eneo la magharibi, haswa katika kaunti ya Kakamega, kule Malava, Kisa na hata hapa Chwele Kabuchai, IEBC, unahisi kulingana na wewe kwamba huu uchaguzi ambao unaratibiwa kufanyika tarehe 27 mwezi huu utakuwa wa huru na haki? Kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba yule kiongozi wa IEBC pengine ana urafiki fulani na mtu fulani ambaye anafanya katika afisi ya rais Ethekon.
Ethekon mwenyewe, Ethekon mimi nampa support afanye kazi yake vizuri, ingawaje hearsay watu wanasema ako na urafiki na serikali, lakini he has to prove himself kwamba yeye amepewa kazi ya kulinda Kenyans wote, sio kuwa urafiki ya fulani ndio umemfanya hivyo. Hiyo mambo unaona ilitufanya sisi tukapoteza mtu wetu wa maana sana, Chebukati. Na hii mambo hatutaki iendelee hivyo. Nataka mtu asimame afanye kazi. Tumekuwa na viongozi watu wa IEBC wengi sana hapa, machairman, lakini hatutaki ifikie wakati ya mtu anachukua nafasi ya kuvuta kamba akipeleka kwa mtu mwingine instead ya kusimama katikati. Tunataka mtu yule wa kusimama katikati. Kama for example yule alikuwa speaker wa zamani Kennedy Marende. Unaona wakati tulikuwa na shida hapa, Kennedy Marende alisimama na akawa mtu wa kuonyesha kwamba yeye anataka Kenya isimame, sio mtu. Angelienda kuna Raila that time, lakini he stood firm na akasema Kenyans is first than individual. Yeah.
Na Bwana Josephat, nimekuwa nikikusikiza vizuri kwa muda na upo katika mstari wa mbele sana kuona kwamba kupigania umoja wa jamii ya Mulembe. Nazungumzia kaunti ya Kakamega, kaunti ya Busia, kule Vihiga ambako unatoka, hata eneo la Trans Nzoia, kaunti zote ambazo zinapatikana katika eneo la magharibi. Na kuna uchaguzi ambao wengi sana wameuangazia kule eneo la Malava, na inasemekana kwamba utakuwa na uchaguzi wa upande wa serikali na upinzani. Lakini hapa kuna mambo mawili, kuna upinzani pamoja na serikali, na pia kuna umoja wa jamii ya Mulembe. Jambo ambalo nataka nikuulize, kwa sababu ni uchaguzi ambao utakuwa unafanyika chini ya wiki moja kule eneo la Malava, iweje kwamba huu uchaguzi umepelekea wale viongozi kutoka eneo la magharibi kulumbana na kurushiana cheche za maneno? Nafikiri kwamba ungekuwa ni uchaguzi ambao unawaleta pamoja na kusema kwamba wache tuache tofauti zetu za kisiasa, pia sisi tuonyeshe Kenya kwamba pia sisi tunaweza ungana na tumteue hata mtu mmoja, tuungane tumpigie debe hata mtu mmoja kule eneo la Malava na awe mbunge wa Malava. Lakini imekuwa ni wakati wa kurushiana maneno tu kwa viongozi kutoka eneo la magharibi.
Ni ukweli. Mimi kama mimi Josephat Ali Lamoti nimefanya kazi ya kuweka Waluhya watu wetu pamoja sana. Nilianza wakati immediately Royal Media ilianza, nikaleta Waluhya, nikatengeneza yani vyama mingi niko nazo. Ukienda Malava kule niko na watu wangu wakina Daniel Chesoli, watu wengi niko nao. Tukilitengeneza hii kitu kwamba Waluhya wawe pamoja. Lakini vile ukiangalia tunalia kwamba tunataka mtu anaitwa Mluhya, na hata jamii zingine ziko na sisi huku Luhyaland, yani magharibi, tuwe mahali pamoja na tutatokana kwamba sisi wenyewe tutajipenda. Unaona hii vita malumbano unasikia ni malumbano yale inaletwa na watu wa nje. Ukiona kama kijana Malala. Malala ni deputy party leader wa DCP.
DCP. Yes.
Kwa hivyo anapiga mpira wa mtu wake. Ameambia mtu wake ninaenda kule kufanya kazi yake yangu, ionekane kwamba yeye ana umaarufu wa kumsaidia kupata kura. Na ukweli ni kwamba malumbano yale yako, sisi tunataka malumbano ya kuvuta kamba kuleta Western, ya kufanya mtu Mluhya, ya kufanya mtu wetu wa huku magharibi awe na nguvu zake. Hapana nguvu zetu zichukuliwe na watu wengine. Kama vile unaona watu kama Wajaluo wanapiganga kura yao kwa chama kimoja. Wakikuyu wanapiga kura kwa chama kimoja. Wakamba wanapiga kura kwa chama kimoja. Ni sisi tu ndio huwa tuna utofauti, na utofauti unatoka na watu wa nje.
Kuna wengine wanasema kwamba hiyo ni demokrasia.
Ni demokrasia, lakini wacha nikwambie, kura inapangwa na kura inalindwa. Na kura ni utajiri, kura ndio maendeleo. Unaona, sisi tukiendelea kutupa kura zetu vile tunatupa sahi, tutaendelea kuwa maskini. Na hiyo maskini, Bwana Felix, itatupeleka paka ipeleke hata wajukuu wangu, upeleke hata vitukuu zangu, na hata watoto wako wataendelea kuwa umaskini kwa sababu hatujui kupiga kura. Lakini tukisema kwamba kama hapa Malava tuseme tu kura hii tunampa mtu Mluhya, nguvu zetu zianzie wapi? Malava. Faruku arudi huko kwao bila kitu chochote. Malala asiende kuboast na kura zetu, aseme mimi nilipingana huko, angalia mimi niko na nguvu. Tunataka nguvu zetu, tuweke kura zetu mahali pamoja, na ianze kwamba kura yetu ni ya mtu Mluhya. For example, saa hii hapa studio yenu hapa West FM hapa, saa hii tu tukifungiwa hapa sisi wote, hiyo geti ifungwe, Mtu ule ambao hana 10,000 asitoke hapa. Hata wewe utatoka. Hata mimi sitatoka. Hata mkubwa wako pengine hatatoka. Because we don't have. Na hiyo ni umaskini ile bao. Na utapata mama Mkikuyu, mama tu yule amebeba kiondo hapa. Anahesabu 100,000 shillings hapo kwa sababu anajua kupiga kura yake. Wakalenjin wamejua sasa kupiga kura yao.
Na unajua kuna wale walikuwa wanafikiria kwamba na sijui kama niko nasema kile ambacho wengine wanafikiria. Kuna wale walikuwa wanafikiria ujio wake George Natembeya pamoja na yule kinara, sio kinara wa DCP, yule naibu kinara wa DCP Cleophas Malala na baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi kwamba ujio wao pengine ni mwamko mpya. Lakini hivi majuzi tumeona Cleophas Malala akishambuliana sana na yule gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Watu wengi wakashangaa sana kwamba walidhani pengine hao ni viongozi ambao pengine wanaleta mwamko mpya, George Natembeya na Cleophas Malala. Lakini juzi tumeona Cleophas Malala anasema kwamba George Natembeya anafanya kazi na serikali, kwamba he is a mole. George Natembeya pia anasema kwamba Cleophas Malala anapata pesa kutoka kwa serikali akuja asambaratishe upinzani. Hatuelewi.
Hiyo ni mambo ya ukweli, tunapata kusumbuka na hayo mambo. Lakini unajua kijana yetu Malala is emotional, bado ako kijana, anaruka kwa any tree ile iko mahali popote. Yeye hata ukimpata hana uzoefu, hajafanya kazi hata kwa serikali, hajafanya kazi kama Natembeya vile amefanya kazi. Natembeya anafanya kazi professional, lakini Malala is emotional. Ako na emotional, iko vitu tu ya anafanya vitu kama ya watoto wadogo anaweza kufanya. Hana mtu, hana Malala hana, yana, hana advisor. Hana advisor wa kumshauri. Hata ninashukuru ningelikuwa Malala angekuwa mimi naweza kumfikia ni mshauri, lakini nitatafuta baba yake kwa sababu is my friend. Meja Malala nitamtafuta nimwambie huyu kijana vile anaenda ni vibaya sana. Kumbuka wakati mwingine alirudi akasema tusipigie DAP kura kwa sababu imeletwa na Mbukusu. Hiyo matamshi unafikiria ni matamshi mazuri? Ni matamshi mabaya sana.
Alisema kwamba ni chama ambacho kinatoka tu sehemu moja.
Sehemu moja.
Yeah.
Na si
Lakini kulikuwa na ukweli fulani, sio?
wacha nikwambie, ukienda hata
Kwa sababu alikuwa anasema kwamba uongozi wake unatoka tu sehemu moja.
ukienda ya, na ndio tunalilia hiyo maneno. Hata George Natembeya alisema tunataka hii chama iwe ya kitaifa. Unaona?
Na wewe huko upo katika chama cha DAP, nafikiri utanisaidia hapa. Wakati ambapo Malala alikuwa anazungumza, alidanganya nini? Alisema ukweli
Hajasema ukweli. Kwa hivyo DCP yake ni ya wapi?
DCP kwamba kinara wake anatoka kule Mlima Kenya, yeye anatoka hapa eneo la magharibi.
Yeah, so
Lakini chama cha DAP Kenya viongozi wanatoka wapi?
ni cha wapi? Wapi? Okay, ni sawa. Hizi kinatoka hapa, unaona? Na wewe unataka, unajua vile tunataka hiyo chama ikue.
Mnataka, lakini hakipo hivyo. Hakipo kila vile ambavyo mnataka.
Inaenda kukua. Inaenda kukua hiyo.
Lini? Tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Tunaitengeneza.
Hadi lini?
Unajua hiyo ni muda mrefu sana.
Sio mrefu.
Ni mrefu, wewe ndio unajua. Kitu kizuri inaweza tengenezwa within 2 weeks na iwe iko sawa.
Iwapo nyinyi mna azma ya kuunda serikali ya mwaka 2027, nafikiri mambo mengine mngekuwa tayari mmeyafanya.
Tunayafanya. Ni siku nyingine nishakwambia hapa kwamba mambo yetu tunayafanya chini ya maji. Hatutaki kuiweka yote hapa juu. We are playing our cards careful.
Nakumbuka karibu miezi minne mitano hivi kulikuwa na mkutano wa chama cha DAP Kenya, nafikiri ulifanyika kule Nairobi, na ikawa pengine uleta mvutano kidogo kati ya kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa pamoja na yule gavana wa Trans Nzoia, his deputy George Natembeya, wakisema kwamba mambo hayo pengine mtasuluhisha.
Nairobi. Yeah.
Yamefikia wapi?
Nimekuambia hiyo mambo tunayatengenezea chini.
Mnafanya chini ya maji.
Yeah, tunaifanya chini.
Watu wanataka kuona matunda.
Tukitoka no.
Mtafanya chini ya maji hadi lini?
Wacha tumalize kura ya Malava kwanza. Tukimaliza tutawaambia mambo ile tumetengeneza. Hiyo isiwasumbue. Yeah, hatuwezi kuitengenezea, tuwezi kuambia watu kabla tujaitengeneza hapo chini. Na inakuwa mzuri sana. Inaenda kuwa mzuri. Vizuri kabisa.
Kwa sababu inasemekana kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wapo katika chama cha DAP Kenya hawataki kuachilia uongozi wao kwa sababu wanajua kwamba pengine if this party will have like a national look, kwamba huo mtazamo wa kitaifa, watoe viongozi kutoka eneo tofauti tofauti hapa nchini, pengine watapoteza nafasi zao.
Kusema ukweli, hayo inatendeka. Na mimi siku nyingine nishakwambia hapa, hivi vyama zote ziko na malumbano yao. Na degree peke yake ya malumbano ndio iko tofauti. Unaona kama ODM saizi. ODM iko na karibu tatu sahi. Unajua? Na hawakufi roho, wanaendelea, wanajua malumbano lazima ikuweko kwa kitu kizuri. Hata hapa kwa DAP sisi tunajua malumbano iko, lakini vile tunayatengeneza sisi wazee tumeingilia haya maneno. Miaka yangu hii tumeingilia haya maneno na hiyo maneno inaenda kuwa mzuri.
Inasemekana kwamba wewe pia ni baadhi ya wale ambao wanaleta mgawanyiko katika chama cha DAP Kenya, kwa sababu wakati wewe ukiwa pengine yule mkuu wa mawasiliano katika vuguvugu la Tawe, na Tawe is just a movement in DAP na inaleta mvutano kiasi fulani.
Yeah. Yeah.
Mbona wewe mzee ambaye umekuwepo msije pamoja mseme kwamba tuachane na mambo fulani tutembee kama kikosi kimoja, kwa sababu kuna wale hapo nje wanajua kwamba Tawe movement inaleta kidogo mchanganyiko katika chama cha DAP. Wewe umekuwepo, mbona usikuwe mstari wa mbele kuachana na mambo mengine?
Nimekuambia yale tunafanya hiyo mambo. Saa hii tunafanya hiyo kazi saa hizi tunafanya hiyo mambo ya kumaliza hiyo malumbano ile.
Mnamaliza lini?
Yeah?
Mtamaliza nini?
Mpa sisi 2 weeks utasikia. Nitarudi hapa studio utasikia, tutakuja na another language kwa hii studio. Ndio utaamini tushafanya na tunajua kufanya na tutaendelea kufanya.
Sawa, nataka tuelekee kule sasa Malava. Uchaguzi mdogo, kinyang'anyiro anasema kwamba ni kati ya serikali na upinzani, Seth Panyako na yule Ndakwa. Itakuwaje? Kwa sababu serikali inajipiga kifua kule, na msikia Farouk Kibet amekita kambi kule, amekaa kule miezi kadhaa. Kesho nafikiri kesho pia United Opposition watakuwa kule, kutakuwepo kule na Rigathi Gachagua, kina Kalonzo Musyoka, kina George Natembeya, kina Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa watakuwa kule kumtafutia kura yule Seth Panyako. Hizi kura za tarehe 27, tuseme pengine DAP ishinde ama upinzani washinde ama serikali ishinde, itakuwa inaashiria nini? Zinaashiria nini?
Wacha nikwambie, okay, uchaguzi wa Malava tunataka kuonyesha kwanza serikali kwamba Farouk hana chochote anaweza kuambia mtu Muluya. Kura ya Malava Panyako ndio anaichukua. Na vile unasikia Farouk amepiga kambi Malava, hata sisi tumepiga kambi Malava. Na tunajua what we are doing. Tunaongea na watu wetu. Tunataka watu wetu wajue kura hii ni Muluya na serikali, ama serikali ndio sisi tutaenda kwa serikali kufanya nini? Serikali already tunajua serikali iko. Hatutaki serikali itupe mtu. Kama Waluya sisi tunataka nguvu yetu ya kwenda kwa serikali na nguvu yetu. Lakini kitu ya kutupikia, kupik atindakwa serikali imepik, nasema anaenda kuleta maendeleo. Maendeleo gani inaenda kuleta? Ndakwa anaenda kujenga bank Malava. Miwa ziko huko Malava, we unajua miwa ziko Malava, watu wanalima miwa Malava huko. Pesa zao wanawekanga kwa banki wapi? Webuye, Na Kakamega. Malava hakuna bank. Malava Ndakwa anaenda kujenga bank. Ruto naenda kwa
Alisema kwamba ataleta maji.
Maji hiyo ni vitu ya Musalia, anakujanga na asema amefungua maji. Yaani watu wetu mimi nashangaa sana. Maji ndio wanaweza kuleta Faruku atuletee maji, na maji iko forest ya Malava ile pale pale, tukienda maji iko hapo mingi kabisa. Mpaka tuende tutafute serikali tuje tuletee maji.
Na unajua
Na county ndio inashughulika na mambo ya maji.
Bwana Josephat, kura inatafutwa. Farouk amekuwa kule kwa zaidi ya miezi mitatu vile ambavyo umesema. Nakumbuka nikiwa na wewe hapo uliniambia kwamba unaelekea kule Malava. Hujaifika.
Mimi niko Malava. Mimi niko Malava.
Hujaifika.
Mimi niko Malava. Unataka niongee nipige mdomo nikiwa huko?
Mara ya mwisho kuzungumza na wewe wakati ambapo ulikuwa unaondoka studio ukaniambia kwamba wewe uendi Malava, unaenda shughuli zako. Nikazungumza na wewe uko kule Vihiga. Haujaifika Malava.
Mimi
Iwapo serikali itashinda kura utamlaumu nani?
wacha nikwambie, mimi niko Malava, kesho tuko Malava na United Opposition. Mimi ndio ninaenda kupanga mali watu watakaa, vile watu hata soda ile itapatikana. I'm the one going to arrange that. Kule sio mambo pa mchezo.
Unaenda
Mimi siongeangi maneno kama sifanyi. Nikijua siwezi ongea mbele ya watu hivi. And people who know me, wale wananijua, wanajua yale Mutia anasema ni ukweli. Naenda huko. Wakina Agri Karamoja wameningoja.
Kuna wale wanasema kwamba tayari serikali imetumia nimemsikia Seth Panyako akizungumza na baadhi ya viongozi wa upinzani wakisema kwamba serikali ina mpango wa kuharibu kura, wa kuiba kura, na inatumia askari, kwamba tayari kuna askari ambao wameratibiwa kufanya kazi hii. Na Seth Panyako pia nikamsikia hapo jana pia alizungumza akasema kwamba kuna goons ambao wametolewa kule Nairobi, kule Kariobangi, wanakuja kule, wanaenda kule Malava kuhatarisha maisha ya watu na pengine kufanya mambo ambayo pengine sio ya muhimu. Sentiment zile za Panyako alizungumza, kuna wale ambao nimezungumza nao wanasema it's a sign of a dying horse.
Panyako ako na right yake ya kuzungumza mambo kama hayo.
Amejua kwamba pengine anaenda kushindwa kura, ndio maana akasema hivyo.
Sio hivyo, sio mambo ya kushindwa, wewe wachana na hiyo. Nimekuambia mambo ya kushindwa sahau kabisa. Panyako kushindwa, hiyo wachana nayo kabisa. Serikali tufanyie maendeleo Kenya nzima, mahali popote. Mahali wako na mtu wao, yani mtu wa UDA, ama mahali hakuna mtu wa UDA, hata independent party, serikali inastahili kufanya maendeleo hapo, kwa sababu kura ya mtu huyo wa hapo na ushuru wake unampa yeye nafasi ya kufanya kazi, kufanyiwa maendeleo. Sio lazima tu iwe umepigia kura serikali. Na wacha nikwambie mambo ya watu wa kutolewa Nairobi kuja kufuruga mkutano ama kufuruga kura Malava. We are ready for them. Hiyo nitakwambia. Unajua we are dealing with the commando. Unajua commando?
Komando nani?
Natembeya. He knows how to arrange this thing. He has arranged it before and he knows what to do. Let them come. They'll face it. Kura hii tunaichukua.
Uone kwamba pengine ni hekaya za Abunuwasi tu anazungumza, pengine kupata ile watu wanasema sympathy votes.
Nani huyo?
Seth.
Seth.
Yes.
Sympathy vote. Hata ikiwa sympathy vote, let it come. Kama ni sympathy vote, wacha ikuje. Na kama ni goons, we are ready for them. We are ready for them. Na tumefanya hiyo maneno, tumefanya. Mimi nilikuambia siku moja hapa kwa studio hapa. Nilikwambia sisi tuliarrange, mimi Wamalwa, wa kina Mheshimiwa Kombo, Eugene, tuliarrange tukaenda Municipal Stadium Thika kutafuta Ford Kenya. Tulipiga mpaka Raila kaingia chini ya meza na tukachukua. What is this small thing here? Hii ni vitu kidogo sana, na nakwambia na confidence.
Wacha let the goons come. Let them come to Malava.
Wewe utakuwepo.
Mimi niko huko. Sio nitakuwepo, niko huko. Na askari, wacha niwaambie askari wetu, polisi, wale ambao wanaenda kulinda, mtu asiwadanganye kufanya maneno ambao mnajua itawaumiza hata nyinyi wenyewe. Ndugu zangu, vijana wetu polisi, ukiangalia wengine wanapitia maisha magumu sana. Recruit tumekuwa nayo juzi. Mahali sehemu ile mimi ninatoka, mahali panaitwa Ebwirani. Tangu independence sisi hatuna hata mtu anaitwa polisi, hata forester hakuna, hata AP hakuna, hata mwanajeshi hakuna. Mahali tunaita Ebwirani. Unajua sababu ni nini? Watu wetu hawana pesa ya kuongana. Hawana pesa ya kuongana. Unajua kupeleka askari saa hii a recruit achukuliwe si bure, si bure. So kama watu,
Lakini mara nyingi niliona wanasema kwamba this is a corruption free zone.
yeah.
Oh, wakati ambapo wanafanya ile recruitment wanasema kwamba sisi hakuna pesa ambayo watu wanatoa, ni story tu.
Sasa unataka wakuambie wanatoa yaani wakubwa wa polisi asimame hapa atasema are
Nani anapewa hizi pesa? Nani hupewa pesa?
watu ule anapewa pesa.
Yeah.
But my friend, hii vitu iko na njia ya kupeana hizi pesa. Wewe hata wewe na mimi hatuwezi jua, lakini zinapeanwa.
Nani anapewa?
Tungekuwa tuko kando ya kamera, ningekuambia ni nani anapeana na zinapeanwa namna gani.
Nani anachukua?
Wakuchukua kitakosa, hata kama ni wewe si utachukua, hata kama ni mimi sitachukua.
Na mimi nikichukua napelekea nani?
Nakwambia, ningekwambia kama tungekuwa kando ya hii kamera, ningekuambia vile hizo pesa zinaenda. Watoto wa watu wazuri wanakimbia, vijana wazuri wanakimbia, wasichana wanakimbia vizuri kabisa, wako healthy na kila kitu. Unaambiwa hapa meno hakuna, na meno uko nayo, enda. Haya, unakumbuka wanasema wanataka watu warefu, kijiti kinawekwa pale, wewe unapita kwa hiyo kijiti, unagusa hiyo kijiti, naambiwa chini ya kijiti unaambiwa enda nyumbani, kwa sababu wewe ni kafupi, enda nyumbani, enda nyumbani. Wakati wa recruit, yani watu wakitoka college, ukiangalia wale watu wafupi wale wako pale, unashindwa na hii watu walitokea wapi hawa watu? Sasa hakuna corruption hapo.
Na tunazungumzia kidogo kuhusiana na ile umoja wa jamii ya Mulembe pamoja na uchaguzi ambao utakuwa unafanyika tarehe 27 kule Malava na pia hapa katika wadi ya Chwele Kabuchai. Kule Malava kidogo Cleophas, no, not Cleophas Malala, Seth Panyako pamoja na Ndakwa. Na nimekueleza kwamba watu wengi wameangazia macho yao yanaangazia sana uchaguzi huu. Umesema kwamba hamtakubali, lakini wanasema kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Iwapo chama cha DAP Kenya kitapoteza, unaona kwamba pengine kitakuwa kimepoteza umaarufu fulani kabla ya kura ya mwaka 2027,
Unajua huyo ni mtoto tunakuza, yeye akianguka bado atasimama. Mzee akianguka, serikali ikianguka itaumia sana. Sisi hata tukianguka na, sasa ni mtoto mdogo akianguka hata pengine ataenda hospitali atakuwa amepona. So ile hakuna cha kupoteza maarufu.
lakini mtakuwa mmepoteza umaarufu.
Hakuna cha kupoteza maarufu. Sisi ndio tutakuwa tuko na maarufu, sababu hiyo mbio tunapeleka serikali saa hii si mbio ya mchezo. Hata mahali Ruto yuko, mahali analala, anajua kuna mtu Western amejitokeza Natembeya yuko, na sio mwisho, hiyo ni mwanzo na tunaenda.
Lakini unajua Bwana Josephat, kuna wale ambao wanazungumza pia wanasema kwamba pengine George Natembeya atasaulika tu baada ya kura za mwaka 2027, kwamba yeye ni moto wa karatasi tu.
Unajua hao ni watu wa kusema, wale hawajui. Mimi nimekuza watu, my friend. Nimekuza watu. Mimi vile nakwambia hivi Bwana Felix, nimekuza watu viongozi. Na hiyo viongozi wale nimekuza wako mbali sana. Wako mbali. Wako mbali sana. Siwezi kuingia kwa mimi nilitazama natembea hivi na nikamuona kazi yake akiwa regional. Na nikaona this is a guy we can use.
Wewe, nataka nikuulize kabla ili swali halijaniponyoka. Unasema kwamba umekuza watu. Mbona hujakuza Mluya akawa rais?
Waluya wengi wamekuwa wakienda na vyama za watu wengine nje. Nimekuambia ODM imetutesa sana. UDA ndio hii imeanza kututesa.
Musalia Mudavadi anatoka kule Vihiga, wewe unatoka Vihiga.
KANU imetutesa sana.
Musalia Mudavadi amejaribu kuwa rais, wewe unatoka Vihiga. Musalia Mudavadi anatoka Vihiga.
He was, yeah.
Mbona wewe ukumuunga mkono ukamkuza akawa rais?
Musalia Mudavadi was not serious. Tena hata saa hii hayuko serious. Hata Musalia Mudavadi angekuwa serious. Unajua mbunge wa Musalia Mudavadi ni wa chama gani? Wewe unajua mbunge wa Musalia Mudavadi ni wa chama gani?
ODM.
Mudavadi anaenda kufanya na watu wale wanamdanganya. Naona? Kama kusema ukweli, kama Musalia angekuwa yana serious person, angeambia mtu, rais kwamba hapa kwangu Sabatia niwachie tu mtu wangu wa ANC achukue. Wakubaliane, amwachie mtu wake wa ANC achukue. Lakini kama Musalia anaweza kuenda kufanya na President Ruto kazi, alafu Ruto ndio analeta mbunge wake wa UDA inachukua Sabatia, si kuna mtu who is cheating another here? Alafu anaenda kufanya kazi na ule alikuwa deputy wake 2013, Kioni.
Kioni.
Kioni mwenyewe hakumpata kura. Who is cheating one another? Who is teaching who? Ni nani anadanganya mwingine hapa? Na wewe ukikubali kudanganywa, si unadanganyika tu. Utaendelea kudanganyika. So Musalia was not serious. Mtu ule mimi nimejaribu kukuza ni the late Vice President Wamalwa. Na Wamalwa kama angekufa, tungekuwa tuko na President Mluya sai. Tungekuwa na, ukiuliza Eugene, Wamalwa alikuwa na, yani ukikutana na Eugene hapa, Eugene yeye uniita the friend of Mike. Yeye uniita friend of Mike. Kwa sababu najua mahali tumetokana na Mike, the late president Wamalwa. So ukiniuliza ni bwana sijakuza mtu, ninakuza mtu ule uko serious. Heri ukose kitu vile Wamalwa alikuwa anakosa, but roho yako ni roho ile ambayo inajali watu wengine. Yeah.
Kuhusiana na hilo tu, nataka tuangazie, kuna wale viongozi ambao kutoka eneo la magharibi ambao wanaangaziwa kwamba wapo mbele sana. Nazungumzia Spika Moses Wetangula pamoja na Musalia Mudavadi. Sio viongozi ambao unahisi pengine iwapo jamii ya Mlembe ama eneo la magharibi watakuja pamoja, ni viongozi ambao pengine wanaweza tuweke katika nafasi fulani. Moses Wetangula alisema kwamba yeye atakuwa anawania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2032. Kwani kwamba ni mtu ambaye pengine
Moses Masika Wetangula atakuwa atawania uchaguzi wa 2032.
yes.
Ndoto ya mchana.
Mbona
Ndoto ya mchana. Hana watu. Ako na watu. Unaenda ukiwa na watu.
ukizungumzia eneo la magharibi,
Yeah?
ile picha ambayo inakuja ni ya Moses Masika Wetangula. Anasema kwamba is third in command.
No. Hiyo wachana na hiyo mambo. Hiyo mambo wachana nayo. Mambo ya
Wakati ambapo rais anaondoka, naibu wake anaondoka, who takes over?
Na Musalia naye anafanya nini? Wakati alivunja mawaziri wote, who took over? Si alikuwa Musalia? So ni third command wawili kwa kiti kimoja. Who is who now?
Sisi tunataka mtu yule watu wametoka naye.
According to the Constitution of Kenya, who takes over? The speaker.
Unangoja president akufe achukue? Ama tuna bwana, my friend.
Akiondoka pengine tuseme ameenda katika safari fulani, ameenda safari, hatujasema.
Hiyo mambo si, wacha nikwambie, sahau hiyo. Sahau hiyo mambo. Mambo ya Musalia na
Nakumbuka kuna baadhi ya viongozi ambao wanatoka katika kule bonde la Ufa, kiongozi na kina Farouk Kibet wanasema kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 2027 2032 watakuwa na muunga mkono Speaker Moses Masika Wetangula.
wanamuunga namna gani? Wanamuunga namna gani? Ile mambo hiyo. Nimezungumzia hii neno siku nyingine nikasema Farouk Kibet hana uwezo wa kupeana uongozi wa nchi. Yeye mwenyewe hata akisimama MCA saa zingine hawezi pita. Sasa atakupa namna gani wewe? Atakupa namna gani?
Ni msaidizi wa rais, ni mwandani wa rais, anajua kile ambacho anazungumza. Pengine wakati ambapo anaketi na rais anamwambia mambo fulani yenye pengine mimi na wewe hatuwezi fahamu.
Unajua mahali Farouk anatoka? Unajua mahali anatoka?
Anatoka wapi?
Upande wa Turbo huko. Unakumbuka tulisimamisha PNU ilisimamisha huko Okwara wakati mwingine. Na Okwara si alipita na tiketi ya PNU. Na wakaenda wakakataa yeye. Wakaenda wakachukua independent candidate wakamweka. Akapita kura kwa sababu wamekataa Mluya. So this time ndio Waluya wamekuwa wazuri. Watapewa 2032. My friend, saa zingine tuambiane ukweli.
Kwa hivyo kile ambacho najaribu kuniambia kwamba Moses Masika Wetangula akisema kwamba anasimama katika uchaguzi wa mwaka, hata si hata akisema, alisema kwamba atakuwa anasimama kura za mwaka 2032. Hawezi muunga mkono.
Sio hata simama. Sasa nitaunga mtu ambaye hajasimama. Hata simama. Na niwacha nikwambie by the way. Unaona ndugu ya Masika Wetangula, Timothy Wanyonyi. Mimi nimefanya naye kazi kabisa. Nairobi, Dagoretti. Nguma akitoka tulimpa yeye Westlands. Ungeniambia ni Timothy Wanyonyi tunazungumzia hii maneno unazungumza, ningeifikiria mara pili niseme maybe itawezekana. Na nikwambia hiyo, nakwambia kama ni Timothy Wanyonyi tungekuwa tunazungumzia saa hii, that one naweza kukuambia we are talking on something.
Lakini spika amepiga hatua kumliko ndugu yake Timothy.
But the guy is coming, he will be more than a speaker. Timothy Wanyonyi.
Kuna uchaguzi mdogo utakuwa unafanyika pia tarehe 27 kule Chwele Kabuchai. Tumeona pia spika alikuwa kule akasema kwamba uchaguzi unaangaziwa sana na watu wengi hapa nchini.
Yeah.
Kawaambia wakazi kwamba msinipe aibu. Kuna wale wanasema kwamba pengine spika alijishusha hadhi kidogo. Wengine wanasema kwamba charity begins at home.
Mimi ninataka nikuambie kwamba speaker amejirudisha nyuma sana. Speaker of National Assembly hangekuwa anatumwa kwa vitu ya campaignings. He's above that. Speaker anastahili kuwa neutral, angoje watu kule parliament, yule ameletwa amuguide vile sheria za parliament zipo, lakini kama yeye anarudi kwenda kutafuta paka MCA, anakampenia MCA, ni kujirudisha nyuma sana. Speaker anastahili kuwa kule juu. Na ni mimi ningeliomba tu speaker, former speaker Marende bado yuko. Ole Kaparo bado wako. Hata mimi nakaa kwa constituency ile ilikuwa ya Ole Kaparo. Na wacha nikwambie, atembee aende hata hapa Bunyore atafute Marende speaker, amuulize Marende, wewe ulikuwa unaongoza namna gani?
Aende kwa Ole Kaparo. Ole Kaparo bado yuko. Amuulize Ole Kaparo, ulikuwa unaongoza namna gani? Hauwezi kuwa speaker na unatumwa na president enda kampeni. Sasa sahi unaona Faruk amefukuza Wetangula Malava, amefukuza Musalia Malava. Na ndio hao wanastahili kupewa resources za serikali kujua ni watu gani wanaweza kugawa huko. Sasa kama Faruku ndiye amewachiwa, amefukuza hao watu kwao kwenyewe, wako wapi Malava?
Faruk amepewa jukumu gani kule Malava?
Si ni kugawa pesa.
Nani alifaa kugawa? Nasikia unasema kwamba ni speaker.
Hata speaker ndiye anastahili kwa sababu ni kwao.
Lakini tumesema hafai kuhusika katika mambo ya kampeni.
Lakini kama amejiingiza kwa hiyo mtego, si angepewa tu, sababu mwenyewe amejiingiza kwa hiyo mtego. Musalia amejiingiza kwa hiyo mtego. So hao watu wangekuwa ndio wamepewa pesa kugawa wapi? Malava. So kama hao wamefukuzwa, Faruku ndiye amepewa jukumu ya kushika pesa ya serikali. Alafu tunasema tuko na serikali.
Na wengine wanasema kwamba charity begins at home, kwa sababu pia speaker ana ile azma ya kuwa rais. Umesema kwamba hiyo ni ndoto, lakini ni azma, kwa sababu ile wakati ambapo Ford Kenya wanazungumza mara nyingi wanasema kwamba Weta the sixth. Nataka uniambie bwana Josephat, uone kwamba pengine ni charity begins at home. Iwapo anataka kuungwa mkono, lazima pia pale nyumbani asafishe. Nimeona ukimkosoa sana yule mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kwamba hata mbunge wake sio ambaye hakutokea chama chake.
Yeah.
Kuna wale watasema kwamba Speaker Moses Masika Wetangula iwapo atapoteza uchaguzi ule, watasema kwamba hata yule MCA wake hatokei katika chama cha Ford Kenya. Lazima apige kampeni kuhakikisha kwamba yule ambaye yule mwakilishi wadi anatoka katika mrengo ambao yeye anaunga mkono.
Spika na uwezo na Kenya hii mkubwa sana kule juu. Spika ni mtu anaweza sema tu, hata mimi Moti, aniambie Moti kuja, chukua hii, enda Kabuchai pale hiyo ward, make sure hiyo kura ikuje. Sio mwenyewe aende mpaka pale. Kwani hana watu wasaidizi wake hapa wa Ford Kenya? Mpaka mwenyewe aende pale. Sio hivyo. Unajua speaker ni mtu ambao hako juu sana. Na kusema ukweli, kama in case hakuna president, hakuna deputy, speaker ndio ako na uwezo wa kulinda nchi hii. So anastahili kuchukua hiyo nafasi yake, aitumie vizuri, sio kurudi mpaka chini huku.
Lakini tumeona hao viongozi wanahusika pakubwa sana katika kampeni. Hata Amason Kingi amekuwa kule Malava.
Sasa ndio inakwambia Amason Kingi wanafanya vitu zile asistahili. Amason Kingi ni speaker wa Senate.
Yes.
Ni ya kitaifa. Hastahili kwenda kufanyia watu kampeni. Ni makosa. Ule ni mtu amechaguliwa, sasa ni mtu speaker wa Senate. Huyu ni speaker wa National Assembly. These guys, they should be neutral. For example, kama Seth Panyako akishinda na aende parliament, akitoa motion pale, unafikiria Moses Masika Wetangula ataangalia amefanya kitu kizuri? Na yeye hakumtaka kuwa pale kwa parliament. Yeye alikuwa anataka Ndakwa, alafu yeye apite kura. Unafikiria na yeye ndio atakuwa amesimamia motion pale? Hata Seth Panyako akiinua mkono atakuwa nazimwa, because hako na interest kwa hiyo kitu ya Malava. Na ndio tunasema watu wa Malava na Western, kwa njia yoyote, let us support Panyako. Na Waluhya mimi nawaomba, na wale wakazi wa magharibi.
Lakini Josephat, wewe utaunga nani mkono wakati ambapo uchaguzi kama huu watu wanataka maendeleo, na inasemekana kwamba kwa sasa ukitaka maendeleo lazima uunge serikali mkono. Mbona wasiunge serikali mkono? Kwa sababu wapate maendeleo chini ya mwaka mmoja.
Alafu basi kufikia kura za mwaka 2027 wachague yule ambaye pengine wanahisi atawafanyia pia kazi.
Wacha nikuulize, hapa Bungoma tuko na speaker, si ndio? Ni mtu wa serikali, si ni kweli? Musalia Mudavadi anatoka Vihiga. Ni mtu ako kwa serikali mkubwa sana. Unafikiria ni maendeleo gani iko Vihiga ile sisi tumepata kwa hii miaka 3? Na maendeleo gani iko hapa Bungoma ile ambayo imetushinda? Hata ukienda hapa njia kutoka hapa ya kutoka hapa Misikhu kwenda Bregedia, hiyo njia imekaa miaka ngapi hapa? Ukikuja huko kwetu Maseno Road kwenda Kombewa, hiyo njia imekaa muda gani hapo? Musalia hawezi kusema kitu chochote mpaka saa hii, mpaka wa Nyanza na Western imepita Maseno, sasa inaletwa karibu Luanda. Sisi tu karibu tuende Nyanza sasa, na watu wetu wamenyamaza. Speaker hawezi sema hivyo, Musalia hawezi sema hivyo. So unafikiria ni nani atakuwa mtetezi wetu? Tutapata wapi mtetezi? Mtetezi wetu saa hii.
Lakini wanasema kwamba nyinyi upinzani hamna sera kabisa. Mara nyingi wakati ambapo hawa viongozi wa serikali wanazungumza, wanasema kwamba nyinyi siasa zenu ni za matusi tu, hamna ile ajenda, hamna kile ambacho mnaweza zungumza mbele ya watu kiwafae.
Now, wakati juzi President Ruto alisema yule mtu angebishana na yeye ni the late Prime Minister Raila Odinga.
Right. Yes.
Wale wengine wote wamebaki, wewe ukiwa Felix ukiwa ndani, mimi nikiwa ndani, sisi wote ni wajinga.
Alisema upinzani, hakusema.
But yeah, nasema alisema wale wote wamebaki, yeye mtu angepigana na yeye kura na ajue anapigana na mtu alikuwa ni the late Raila Odinga. Lakini hao wengine wote, wewe ukiwa ndani, mimi nikiwa ndani, na wale watu wa Malava wale wanaenda kupiga kura wakiwa ndani, wote ni wajinga. Alisema ama hakusema? Nyinyi ni watu wa vyombo za habari, mlisikia hiyo?
Tulisikia, lakini alisema kila mtu.
Sasa kama ni yes, alisema kama mimi, kama alisema opposition yote.
Alisema pia wewe. Nafikiri alikuwa anazungumzia kina Rigathi Gachagua pamoja na wale ambao pengine wana azma ya kusimama urais.
So kama akisema Natembeya ni one of wajinga na mimi ni mfuasi wake, si niko basi mimi ni mjinga pia. So ile mambo tunaambiwa, wacha nikwambie na sikudanganyi. One term is a really thing.
Nafikiri kuna wale wanasema kwamba itakuwa ngumu kama Rais William Ruto aliwashinda alikuwa rais wa nne Uhuru Muigai Kenyatta with all the machineries, pamoja na ule ufuasi mkubwa ambao Raila Amolo Odinga alikuwa nao, kumuondoa kwenye kiti na yupo na hizi vitu kwa sasa itakuwa ngumu sana.
Kwa hivyo wewe unataka kuniambia kila siku ni Thursday, hakuna Friday, hakuna Saturday,
Namaanisha kwamba ni mtu tayari amejipanga.
na sisi hatujipangi, sisi hatujipangi. Let him play his game.
Mbona unasema kwamba one term ni real?
It is a really thing. One term is really. Kenyans wamechoka. Maisha ya watu wako nayo ni maisha mbaya.
Ile utafiti ambao umefanywa, tukimalizia tu Bwana Josephat, ni kwamba kuna utafiti ambao umefanywa na ikasemekana kwamba ngome ya Rais William Ruto ambapo anatarajiwa kupata kura nyingi, ngome zake zina kura milioni 9, alafu ngome ya upinzani ni kura milioni 8, alafu zile kura za kung'ang'aniwa ni milioni 4.4.
Ngome ya Ruto ni gani ya milioni 9 hiyo?
Nielezee pengine mimi I'm a slow learner. Pole, siwezi kumbuka. Niambie ni gani?
Rais William Ruto anaungwa mkono kutoka katika sehemu tofauti tofauti hapa nchini,
Gani? Gani? Wewe unajua Ruto alipata kura ngapi kutoka Mountain? Mount Kenya alipata ngapi? Ako nazo.
lakini sio wote watapiga kura. Kuna wale watampigia kura.
Aya.
Sasa anaungwa mkono kule na anaungwa mkono kule Nyanza.
Ruto Nyanza. Mambo ya Nyanza bado, my friend. Bado. Bado. Nyanza bado. Sisi hata tumeingia huko, yeye ameingia huko, anatafuta na sisi tunatafuta. Nyanza bado. Usiseme ati Ruto anaungwa mkono Nyanza. President hajaungwa mkono Nyanza. Wewe unataka kuniambia kule Mount Kenya wako na CS wangapi? Kwa hii taifa, kwa 7 or 8 na Nyanza wawili, Opiyo Wandayi na Mbadi.
That's 7 or 8. 8, 8, yeah.
So unataka kusema sasa Wajaluo sasa wako kwa serikali, eh? Na Mountain sasa ndio iko opposition na wako na 6. Ai, my friend, hiyo hesabu yenu.
Kikubwa ni nini? Kikubwa ni maendeleo. Nafikiri
Maendeleo, so maendeleo gani inafanyika?
kabla ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga kufariki, alikuwa tayari amempeleka Rais William Ruto kule sehemu ya Nyanza na kuna miradi inaendelea kule.
Na unajua ni sababu gani? Unaweza jua sababu?
Sababu
Sababu ilikuwa Raila alikuwa na watu wake, na ndio tunataka, yeah.
watu wake walikuwa wanatoka wapi? Wanatoka kule Nyanza. Ndio maana alikuwa anapeleka kule Nyanza.
That is the thing.
Yes.
Yeah, lakini hapa Western ama magharibi hapa ni nani ako na watu? Wale rais anaweza kuona huyu mtu ako na watu, acha nipeleke huko maendeleo. Ni nani? Kila mtu amepewa kazi. Spika amepewa kazi yake, ule mwingine amepewa kazi yake. Sisi tumewachwa bila mtu.
Na ndio maana nakwambia kwamba yeye anaungwa mkono na amepata kuungwa mkono na wakazi wa Nyanza kwa sababu amepeleka kule maendeleo, na wale viongozi kutoka Nyanza kina Gladys Wanga,
So hakuna, hakuna, hakuna. Acha nikwambie. Gladys Wanga hana usemi Nyanza. Gladys Wanga hana usemi. Mbadi hana usemi. Opiyo Wandayi hana usemi.
nani ana usemi kule?
Watu unaona Opiyo Wandayi akisimama hapa, Orengo asimame hapa, watu watasikiza nani?
Nani?
Gladys Wanga asimame hapa, Godfrey Osotsi asimame. My super ngoja nikwambie tu, my super senator ule ambao anakuja kuwa governor wa Vihiga asimame hata huko Nyanza aongee mambo ya ODM as a party leader wa ODM, watu watasikiza Mbadi
Osotsi anatoka Osotsi. Kwa hivyo unamaanisha kwamba wale viongozi ambao unasema kwamba pengine ni wazee wamekuwepo katika chama cha ODM kwa muda mrefu hawaungwi mkono na hawana wafuasi kule Nyanza, kwa sababu umesema kwamba Gladys Wanga hana wafuasi,
kama nani? Gladys Wanga hana wafuasi. Hata Gladys Wanga ndiye amefanya sasa ODM inakuja kuwa mara tatu.
kina Junet Mohamed,
Junet Mohamed hana kitu. Wakati alikuwa anashika kwa koti la Raila. Sasa hivi ile koti la Raila alipo, Junet hana nani?
lakini John Mbadi ana ushawishi fulani. John Mbadi kidogo
John Mbadi hana ushawishi hata kidogo. John Mbadi ni wale watu vijana walikuwa wanapiga tu makelele. Na Junet Mohamed huyu walikuwa wanapiga makelele. Na wakati alichukuliwa akawekwa kwa treasury. Sasa yeye anafikiria Wajaluo wote sasa wako kwa serikali. Sio hivyo. And it's not there. Na hata Raila mwenyewe alisema yeye anasaidia serikali mpaka 2027. Kusaidia isimame mpaka 2027. After that watu wenyewe wajipange. ODM itajipanga.
na kulingana na wewe alisaidia serikali ilisimama.
Yeah?
Serikali ilisimama, ilisaidia, sivyo?
Wakati aliingia kwa serikali alituliza, na watu wengi wakatuliza ball, wakasema okay, wacha tucheze hii mpira mpaka 2027. So kutoka 2027 ODM itajipanga, wakina Sifuna wako hapo, watajua vile watapanga ODM, na sisi tunataka tuwe tumepanga huku kwetu. Watu hapa Nyanza wakiangalia, okay, Ruto amesimama.
Nyinyi mtapanga aje kwenu kila siku mnalumbana bwana?
Malumbano iko, si hata kwa ODM iko, hata kwa UDM malumbano iko.
Umeona ile malumbano kati ya Cleophas Malala na Gavana George Natembeya.
Yes, iko, lakini
Yes, nimekwambia ukanyaweni vitu kidogo vidogo.
hiyo ni vitu kidogo tunamaliza. Hiyo ni vitu kidogo tunamaliza. Mimi naenda kukaa na Cleophas Malala, naenda kumwambia kijana yangu, let's go slowly. Let's support this Natembeya for his ambition. Wewe uko bado na time, tutakupa kitu. Tunaenda kumshauri. Hiyo yote tunaenda. Hiyo isikujalishe. Hakuna kitu kigumu hapo.
Usikuja hapa na maneno mengine tena.
Kama gani?
Sababu nasikia kuna, nimekuambia kwamba kuna wakati tulizungumza ukaniambia kwamba unaenda Malava, hukuenda Malava, ukaenda Vihiga.
Nilienda Malava na tena mimi naenda Malava. Sio ati niko Malava. Mimi unataka nikupigie simu nikiwa huko nikwambie niko Sirugoi, niko wapi?
Sipige simu, piga tutuma picha ukiwa ground.
Okay, nitakupigia picha. Alafu
Yeah, nataka kwa ufupi tu kabla tukimalizia, kabla tuingie katika awamu ya pili, kaunti ya Vihiga, wewe unatoka katika kaunti ya Vihiga, hebu niambie, kule rais umeona ametembelea kule kaunti ya Vihiga, Gavana Wilbur Ottichilo kazi yake nzuri
yes. Governor Ottichilo kazi yake ni nzuri na anaenda kumalizia. So kuna vitu ambao Ottichilo alituambia atafanya, lakini wakati Ottichilo anataka kutekelesha, watu wanakimbia kotini. For example, Ottichilo yani alikuwa na campaigning akisema tuko na mawe mingi kule kwetu, tunataka tutan hiyo mawe iwe isiagwe ikipelekwa kama kule Athi River kutengenezwa taraso, na ama tulete mashini hapa na tuwe na factory ya mawe kule Vihiga. Lakini wale wakazi wa hapo na oppositions wakakimbia kotini. So kesi iko koti, iko koti, iko koti, iko koti, mpaka Ottichilo anaenda kutoka bila kufanya vitu kama hizo.
kutekeleza.
Nashukuru saa hii anatufanyia kazi ya pale Luanda, anatuwekea soko, na najua hiyo soko ikipangwa vizuri ni soko moja mkubwa katika hii nchi ya Kenya, sababu apart from Karatina soko kubwa Kenya, alafu kuje Chwele, ya tatu ni Luanda. So we are aiming to see to have a very big market in Luanda. Hiyo ni kazi tunaweza sema Ottichilo amefanya. Namshukuru kwa hiyo. But mtu wetu tu ile kitu amataki Ottichilo ni vitu ya handout. Ottichilo hawezi kukupa hata shilingi ati mnakuja kwake ati kitu kidogo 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 hivi. Ottichilo hafanyi hivyo. Ottichilo uzuri wake nampendea kitu kimoja. We kuja na mtoto, mimi ameshawahi kunisaidia. Nilipata mtoto mwingine, sio mtoto wangu, kule Kibera. Nikampelekea, nikamwambia Ottichilo, huyu mtoto amepita mtihani na hana school, ameitwa St. George's Girls. Nikampeleka, baba yake alikuwa hana kitu, nikapelekea Ottichilo. Ottichilo alitoa fees, school fees, na akasema nitasomesha huyu mtoto. Huyu msichana sasa ni mwalimu. So Ottichilo hii vitu anataka akusaidie, kuja mwambie Ottichilo, mimi nataka pick up, niuze viazi, niuze vitu fulani, niuze mahindi. Atakwambia na wewe uko na nini, nikuongezee kitu. Hiyo Ottichilo ako nayo vizuri sana. Lakini handout Ottichilo hiyo ako.
Kuna hili swala la county anthem. Kuna wale wakazi walikuwa wanalalamika sana kwamba pengine hilo halikuwa swala la dharura, kwamba Mbona kukuwe na county anthem wakati ambapo kuna masuala mengine pengine serikali inaweza angazia?
Sasa hiyo ni swala ambapo linaweza kuulizwa mheshimiwa mwenyewe, lakini
Nimeona ukimtetea sana. Mbona hapo utaki?
No,
Umemtetea.
sijamtetea, nimesema yale mimi nimeona.
Umemtetea wakati ambapo nakuuliza wewe hutaki sasa nikuulize mengine.
Okay, uliza basi.
Nimekuuliza ukaniambia kwamba ufanye nini nimuulize yeye mwenyewe, lakini wakati ambapo nimekuuliza kuhusiana na pengine masuala ya maendeleo, sijaona ukizungumza mambo mengine pengine ambayo yanaleta utatanishi kidogo.
Nimezungumza kuhusu No,
Umempa sifa sana, lakini wakati ambapo nimejaribu kukuuliza mengine ukasema nimuulize mwenyewe.
No, nimesema Ottichilo.
Mbona
Nimesema Ottichilo. Kitu cha kwanza yeye alisema anataka kutuwekea factory ya kutengeneza mawe. Mawe iko huko kwetu mingi sana. Wakati alianza kutekeleza hiyo, watu wakaenda kwa kotini.
wakaenda kotini?
Hiyo kitu
Kumaanisha kwamba alikuwa anafanya jambo nzuri.
alikuwa anafanya jambo zuri, lakini watu wa kazi wakaona hiyo si jambo.
Yes. Na ukasema kwamba yeye mambo na handout hayupo kabisa.
Ottichilo mahanda hakuna.
Hayupo.
Hata mimi ukuta hata mimi
Unampa sifa sana. Lakini wakati ambapo nakuuliza mengine unaniambia hiyo sasa mimi sijibu.
uliuliza kuhusu anthem.
Yes.
Uliuliza kuhusu anthem.
Yeah, lazima kuwe na maoni yako.
Yeah. So kuhusu ma anthem mimi ninawacha hiyo swala, nitamuuliza kuhusu kwa nini mambo ya anthem hii inatokea.
Yes.
Lakini tukibaki tu pale Vihiga, mimi nashukuru senator yule tuko naye Osotsi.
Godfrey Osotsi.
Yeah, that guy is a bright guy. Tulikuwa naye kwa ANC party kama secretary wa ANC. Aligusa hiyo party mimi nikiiona until alipotoka wa ANC ikamezwa. Ana haiko. Haya, Osotsi mimi ninasema tu hivyo, sitaki kwa sababu ni nini Osotsi mwenyewe ile kazi anafanya hata kule Vihiga, kuangalia watu wa Vihiga watapata namna gani resources wa Vihiga inaonyesha akiwa na 80%. Unless kitu
That is according to you.
Ninaweza kusema nashukuru kunipa nafasi hii, na ninasema watu ule mtu tu ambapo hako ananiona sahi na anasikiza yale tunasema. Kuna watu ambao wanaweza saidia watu katika hii nchi, lakini watu hawajui. Tafadhali chukua nafasi, Google mtu anaitwa Dr. Martin Koyabe, ujue anafanya nini. Ukiwa mnaweza kumpata kwa mambo yako, anaweza kukusaidia ama mnaweza kusaidiana naye mali mnaweza fikiana. Dr. Martin Koyabe. Alafu Abaluya anapenda kusalimia. Mimi nataka kusalimia tu Ambassador Gertrude Angote akiwa kule Harare, Zimbabwe. Alafu nisalimie rafiki yangu kabisa CS Soipan Tuya, ninawasalimia. Unajua Luya na usalamu. Alafu wengine nisalimie George Natembeya. Asante.
Haya, na mtazamaji, ni dakika 28 hizo baada ya saa 2 asubuhi. Naomba tukome hapo kwa sasa, lakini usiende mbali. Baada ya muda usikuwa mrefu nitakuwa nazungumza naye bwana na Bwana Job Bonya kuhusiana na hali ilivyo kitaifa. Asante sana rafiki yangu Josephat Alila Moti. Nafikiri tutazungumza baadaye.
Sawa.
Na msiende mbali mtazamaji.
It is strategic. It is national in importance and continental in relevance. Our education system must produce graduates who can solve real problems. That is why we are reforming learning from early childhood to the university. Our competence-based education and training system is being strengthened to ensure learners acquire practical and relevant skills. At the technical and vocational level, more than 2,000 institutions are now training over 700,000 young people for industry. In our universities, enrollment currently stands at 650,000 students. Through the new higher education funding model, students receive government support based on their levels of financial need. And for the first time, scholarships, loans, and bursaries are being distributed fairly and transparently. To expand access further, we established the Open University of Kenya, ensuring that quality education becomes available to every Kenyan who needs it, anywhere, every time. We are also strengthening funding for science and innovation. The new Kenya National Research Fund framework prioritizes research in health, agriculture, manufacturing, and climate change. And universities that align their research with national priorities will receive support to scale up their impact. That information is very relevant to the Vice Chancellor. If you speak to Professor Shaukat, who I appointed Principal Secretary for Research, I did establish a standalone state department because research continuously is becoming essential and central to any meaningful progress in a nation. And therefore, we have consolidated all our research resources, funding and strategy in one state department. If you engage him, we are looking at priority areas that will spur greater impact in areas that are important to the nation. Ladies and gentlemen, Kenya's future depends on the well-being of its people. Our healthcare reforms, including the Social Health Insurance Act, the Digital Health Act, the Primary Health Care Act, aim to ensure every Kenyan receives quality and affordable care. But policies alone cannot treat patients. Health workers, institutions like this are therefore essential to the success of our reforms. As you enter this new era under your charter, I challenge Amref International University to do three things. Number one,